Siku ya leo niko na kamera, nataka nizungumzie kitu kinachoitwa camera stabilizer. Lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kwa sababu channel hii ni mahususi sana kwa watu kama nyinyi ambao mnapenda kujifunza. Kwanza lazima tujue camera stabilizer ni nini. Camera stabilizer ni kifaa chochote ambacho kinaweza kustabilize kamera yako ili iweze kushoot video ambayo iko smooth, haina mitikisiko. Na siku ya leo nitapenda kuzungumzia tu baadhi, zipo nyingi, lakini kutokana na uwezo wangu nitazungumzia chache. Okay, stabilizer ya kwanza kabisa ambayo inatuwezesha sisi kupata shot au video ambayo ziko smooth, hazina mitikisiko ni mikono. Umeona kwamba kuna jinsi ambavyo unatakiwa kushika. Nimeona watu wengi sana wanashika shika tu kamera mradi. Lakini njia nzuri ya kushika kamera wakati una shoot ni kutumia hii kamba ambayo unaivaa kichwani. Ukishaivaa kichwani, ukishika hivi, maana yake tayari umestabilize. Kwa maana gani? Ili kitu kiwe stable kinahitaji 3 point of contact. Hata jiko lile lina mafiga matatu, tripod stand zina miguu mitatu. Kwa hiyo siku zote unavyoshika kamera yako, unavyokuwa una shoot, hakikisha unatengeneza 3 point of contact, kwa maana point ya kwanza, point ya pili na point ya tatu. Kwa hiyo point ya kwanza, point ya pili na point ya tatu. Kwa hiyo hivi hata kama unavyokuwa una move kamera yako inakuwa iko stable. Tofauti watu wengi sana huwa wanashika tu ili mradi, unakuta mtu anashika hivi. Kwa hiyo hata kama ikitokea mtikisiko ni rahisi kamera kutikisika na kupata video ambayo iko rafu, ambako kwenye masuala zima hasa ya cinematics tunahitaji clip ambayo iko very smooth, yani imetulia. Stabilizer ya pili ni hii, inaitwa spider rig au shoulder rig, kwa maana unaweka kamera yako hapa. Baada ya kuweka kamera yako hapa, ina maana unaweza ukachagua style ambayo unataka kuitumia, ukaweka hivi ukashuti, au ukatanua hivi ukashuti. Kwa hata unapokuwa unatembea movement yako ya kamera inakuwa ni left na right hivi, inakuwa sio ile timtimu hivi, yani kama unashoot kitu ambacho hakieleweki. Kwa hii ni stabilizer nao ambayo ni nzuri sana, ambayo na recommend uwe nayo. Stabilizer ya tatu ni hii hapa hii ambayo inaitwa glide cam. Unaweka kamera hapa, ukishaweka kamera hapa, ina maana huku kuna mzigo ambao unaendana na uzito wa kamera, una seti. Kwa hiyo hata kama unavyokuwa unakimbia unashuti, sehemu ambayo inatikisika ni hapa, huku kamera yako inaendelea kuwa stable. Kwa hiyo hii nayo pia ni nzuri, hasa kwa wale wanaoshuti kama vlog, wanaoshuti wedding, wanaoshuti clip ambazo zinakuwa sana sana zinahusiana na real life situation, kama mtu unapita sehemu ambazo zinabana. Kuna stabilizer nyingi sana nimesema kama Ronin na vitu vingine, lakini zile ni stabilizer ambazo ni kubwa, kupita sehemu ambazo zimebana au kwenye wedding ni ngumu. Lakini pia hii uzuri wake ni kwamba ukisha balance mara ya kwanza, mara ya pili inakuwa ni rahisi kuitumia. Kwa ni mwa kitu ninayoipenda kabisa katika stabilizer ambazo napenda ni hii, inaitwa Zhiyun Crane. Katika maisha yangu, katika stabilizer zote ambazo nishawahi kununua, hii nimetokea kuipenda kwa sababu si stabilizer tu, lakini na vitu vingi sana, kwa sababu unaweza ukaweka kamera hapa, lakini unaweza ukaona ipo programmed, inatumia betri. Kwa ukifunga kamera haihitaji screens yoyote ya kushuti, weka zako tu ni kushika, kutembea, kukimbia. Lakini pia tunaweza tukaona ina pull focus, kwa maana wakati mwingine tunavyoshoot, tunavyokuwa tunatembea tunashindwa ku maintain focus, lakini hii inatuwezesha ku maintain focus. Lakini pia iko programmed hapa, kuna masuala ya ku control shutter speed, ISO, aperture na vitu vingine. Pia inatuwezesha kuchaji kamera zetu au smartphone au digital screen zile za kamera. Kwa hiyo ni moja ya stabilizer nzuri sana. Kwa kumalizia kabisa, ningependa kipande cha mwisho kabisa tuweze kuona utofauti. Tumeweza kuzungumzia aina ya stabilizer. Sasa ningependa twende tuone utofauti uliopo kati ya stabilizer moja na stabilizer nyingine. Kwa hiyo nitaweka video ambazo utaweza kuziona jinsi gani zilivyokuwa na utofauti. Je, ipi iko smooth zaidi? Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia share video ili moja au watu wawili watatu ambao unahisi itawasaidia video hii basi wapate kujifunza.
Okay, so mwisho wa siku kabisa umeweza kuona stabilizer zote nilizotumia. Nimetumia mkono, nimetumia glide cam, nimetumia spider rig, nimetumia pia hii hapa ambayo inaitwa Zhiyun Crane, lakini pia stabilizer nyingine ni stand, lakini tunaposhoot vitu ambavyo ni cinematic hatutumii stand, ndio maana umeona sijagusia stand. Lakini kama unafanya vitu kama habari unaweza ukatumia stand kwa sababu nayo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni tunaita camera stabilizer. Lakini mimi katika vitu vyote napenda hii hapa ambayo inaitwa Zhiyun Crane. Zhiyun Crane ni moja ya stabilizer ndogo, lakini zinafanya vitu vingi sana, kwa sababu unaweza ukaona hata nikisheki kamera hapa, kamera bado inabaki kupoint mbele kama hivi. Kwa hiyo ina maana hata nikiwa nakimbia hivi, ina maana inaendelea kubaki pale pale point, kamera inaendelea kupoint. Lakini pia naweza nikatumia kuirotate kamera kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa tunaona kabisa kwamba camera stabilizers zina umuhimu sana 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 katika video zetu za kila siku, iwe movie, iwe music video, iwe unafanya video blogging, kuna umuhimu sana. Kwa hiyo jambo la mwisho kabisa, kumbuka kusubscribe, lakini pia msisahau kwamba ninazo package ambazo zinafundisha jinsi ya kufanya video editing, na maanisha Adobe Premiere Pro ambayo inazungumzia masuala yote kuanzia kukata, kupanga clip, kuedit music video, color grading na vitu vyote. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.